Huu ni wasaa wa michezo na burudani, na hii ni Bongo Matukio. Na kabla tukuletea habari tulizokuandalia hii leo, unaomba kwenda katika alama chini iliyoandikwa subscribe, uweze kubonyeza ile alama na alama ya kengele. Utakuwa umetisha sana baada ya kusubscribe channel yetu, ili habari zote zitakazotuma ziweze kufikia moja kwa moja. Na habari inayo trend hivi sasa ni Ally Kamwe amvaa Shaffih Dauda. Ally Kamwe amesema hivi: siamini kama lile andiko ni mawazo ya Shaffih Dauda kwa uzoefu wake kwenye uandishi na uongozi kwenye football. Siamini anaweza kuandika public, kuandika upuuzi kama ule. Anaweza kuwa yule kijana wake na ni kwa sababu zake za ushabiki na presha aliyopewa na viongozi wa Makolo kuwa wanamlipa halafu hawaoni akiwapigia vita Yanga. Lakini kama ni mawazo Shaffih Dauda mwenyewe, basi lile linaweza kuwa ni andiko la hovyo zaidi kutokea kwake tangu nimjue. Ni andiko ambalo limebeba ajenda ya chuki lenye lengo ya uchonganishi. Unauliza haki ya taarifa kwa mwanachama, hili linafanyika. Taarifa iliyotoka kwa Molin ameajiriwa na Yanga na nafasi yake ni mkurugenzi wa ufundi. Baada ya hapo, kinachofuata ni majukumu ya Molin kwenye nafasi hiyo. Hii haijawahi kuwa taarifa lazima kwa public. Hili ni jambo la ndani ya taasisi na mwajiriwa. Itakapoona anafaa na ana uwezo wa kufanya jambo, linawekwa kwenye majukumu yake as long as halina athari hasa kwenye utendaji wake wa taasisi. Jambo baya zaidi ni kama Yanga wangevunja kanuni, lakini kama unamuona Molin benchini na bodi ya ligi imeridhia hiyo, maana yake Yanga wamezingatia kanuni zote. Huku mbali na hivyo, majukumu ya mkurugenzi wa ufundi ni yapi kiasi mtu huyu akiwa na vigezo vya kuwa sehemu ya benchi liwe kosa? Au ni kwa siku mimi mkuu wa idara ya habari, mkiniona napiga picha uwanjani mtahoji imekuwa mwanachama, hawajui kama Kamwe anapiga picha. Mechi na Mashujaa, kocha wa makipa Young Africans alikuwa anaumwa na hakuwepo kabisa uwanjani, lakini majukumu yake ikiwemo warm up ya magolikipa ilifanyiwa na video analyst wetu, kwani video analyst alifanya majukumu yale yale. Majukumu yake ya kazi ndani ya Yanga yaliyowekwa na uongozi kutokana na CV yake yalitosha kabisa. Ni kuombe kaka yangu Shaffih Dauda, una nafasi ya kuomba radhi mashabiki wa Yanga kwa andiko lilo ulioandika la uchonganishi, na kama ni andiko la huyo kijana wako mkanye. Wana Yanga sio wajinga, wanamjua na sasa washajua lengo lake ovu kwa klabu yetu. Ada ya unachama wa Yanga zimeleta hii gusa achia twende kwao. Na pia Ally Kamwe amesema niwaombe wananchi tuendelee kulipa ada zetu. Hii milio mnayoanza kuisikia sio kwa bahati mbaya, kisu kimeshika kwenye mfupa. Ameandika Ally Kamwe hivyo. Usikose kucomment, kulike and kushare any notification, utakuwa umetisha.